Is Nehemiah Brown Mbwaga, the project director of St. Margaret Anglican Mkuza Student Center, Tz348. The project started in 2011 April. Up to date, we have a total number of registered children, 238 children in the project. Before having a proposal for toilet construction, we had only two pit latrines for almost all those children. These two rooms used to accommodate all total number of children we are having, including the church members. Such kind of environment compelled us to write down the proposal, to come up with a proposal that will address the existing challenge. At this particular juncture, we thank donors who have godly supported this project. We ask God to bless them abundantly, because the project will contribute much to increase number of students, of registered children in the project during project session, and it will discourage the dropout and absenteeism in the church premises. We really thank them very much. Dear donor, I want to share with you in a nutshell why we decided to write down the project, the proposal of toilet construction. Previously, children used to serve themselves in those two pit latrines that we had. The situation which led to dirtiness of this environment that we are having, these church premises, because most of them used to defecate anyhow, used to urinate anyhow, dirtying the church premises, since church is a holy place. Before that, a number of water-related diseases statistically were very high by then, comparing with the situation that we're having right now. There is a complete reduction of these waterborne related disease, because we have now a decent toilet, which is a conducive environment for almost these children that we're having over here. Dear donor, we thank you very much, you and your family, for having such kind of heart offering to these needy children. We're really thankful for you. May God bless you and bless your daily activity that you're having. And we promise you that we'll never leave you. We'll be praying for you now and again, because what you have done, you have marked an indelible mark in our project. We really thank you very much. Furthermore, we have a lot of challenges that we need. We think we can cater them through, we can address them through having through proposal writing. For instance, we have a proposal for studio construction, because we have a very potential project choir here. Our future wish is that this studio will act as an income generating activity for the project, as well as to address the problem of studio that we are having here in the coastal region. The other proposal that we have is a library construction. We wish to construct a vocational training at our church here, so that we can transform the society over this area to be interested, to involve themselves in education, specifically having special skills for the society as well as for the children. We have already find vibrated blocks for construction, and we are on the process. We wish that At this particular time, at the end of September, we could have ready a construction of vocational training classes. Dear donor, let me take you the other side of interviewers that you will also witness and will tell you in detail how joyful they are after having this project. These are the briefs that are obtained out of that fundraising. And this one, this will be the tailoring class in the future, in the future days to come. Dear donor, that is a new office that we are expecting to accomplish this year. It has been built through the support of local church. This is a laser tank and the storage room for cleaning equipment.
Kwa jina naitwa Christina Sefu, ni mzazi wa Eunice Digo Mrisho ambaye alisajiliwa katika kituo hiki cha huduma ya watoto 2012. Tunawashukuru wafadhili kwa kutuletea mradi huu wa vyoo vya watoto, kwa sababu watoto wetu wanajisaidia sehemu nzuri. Mungu awabariki sana na awazidishie, awape nguvu, awape afya njema, waendelee kuhudumia watoto wetu na watoto wetu wawe katika afya nzuri, wawe katika mazingira mazuri. Tunashukuru sana kwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Charles Dafa, ni mwanafunzi wa kituo cha huduma ya mtoto TZ 348. Namba yangu ya kituo ni 3002. Tunamshukuru Mungu kwa wafadhili ambao wametusaidia kufanikisha jambo hili, kwa maana kipindi cha nyuma tulikuwa hatuwezi kujisaidia kwa makini zaidi au kwa usalama, lakini kwa sasa hivi tumepata choo ambacho ni kizuri na ni cha kisasa zaidi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa kutupatia choo hiki, kwa maana tutakuwa tunajisaidia tukiwa tuna hali ya usalama na usafi zaidi. Kwa kweli kwa wafadhili ambao wametusaidia kufanikisha mradi huu, mimi napenda kusema kwamba waendelee na moyo huo huo, na Mungu azidi kuwapa moyo, azidi kuwatia nguvu ili wawe na moyo wa kusaidia kila siku na kila muda, kwa sababu Mungu nina imani atabariki, kwa sababu kila siku sisi, mimi na wanafunzi wenzangu tulikuwa tunawaombea ili waweze kufanikiwa zaidi, kwa maana wakifanikiwa wao na sisi pia tunamshukuru Mungu kwa kufanikiwa kwao. Kwa hiyo napenda kuambia tu Mungu awabariki na Mungu azidi kuwatia moyo na muwe na moyo huo wa kusaidia.
Kwa jina naitwa Mere Irare. Mimi ni mzazi wa mtoto Kevin Sanke wa kituo cha mtoto TZ 348. Namba ya mtoto ni 0279 na mtoto wangu aliandikishwa kituoni hapa mwaka 2012. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kupata choo kizuri kama hiki. Hapo mwanzo tulikuwa na choo kimoja tu kwa watoto wa kike na choo kimoja kwa watoto wa kiume ambacho walikuwa wanachangia na watu wakubwa, waumini wa kanisani. Kwa hiyo kukawa na msongamano mkubwa sana katika kujisaidia kwenda chooni, na hasa ilikuwa shida kwa ajili ya mabinti wale wakubwa ambao wamepevuka kutumia choo pamoja na wadogo zao inakuwa ni shida. Wao walikuwa wanatakiwa watumie choo kwa kujistiri vizuri na kujihifadhi vizuri. Sasa hivi tunamshukuru Mungu, tumeona kuna utofauti kati ya choo cha zamani na cha sasa hivi. Choo cha zamani kilikuwa hakina maji, kwa hiyo hali ya usafi ilikuwa inasumbua kidogo. Lakini sasa hivi choo hiki kipya tunaona kuwa kuna Maji mengi yamehifadhiwa kwenye matanki, kwa hiyo muda wote choo kunakuwa na maji chooni, ambao usafi unakuwa rahisi na vyoo vinakuwa visafi kila wakati. Imesaidia sana kupunguza magonjwa kwa watoto wetu kama vile magonjwa ya UTI, minyoo na magonjwa mengine ambayo yanayosababishwa na uchafu kwa ujumla. Ninawashukuru sana hao wafadhili wetu waliowezesha mradi huu wa choo. Ninawashukuru kwa kutuletea mradi mzuri, choo kizuri, watoto wetu wanaenda mahali pasafi. Kwa hiyo ninaomba Mungu awabariki sana, aongezee pale walipotoa ili waweze tena kutufadhili na miradi mingine.
My name is Patrick Godfrey Twalib. I'm a chairperson of the project committee at St. Margaret's Student Center. I have a family of 4 children, but the children are now independent. I am staying with the grandchildren. I have 2 grandchildren who are staying with me. I've been in the committee since the project started in 2011. I can't say bad, but I think I can say it was not good because we had only 2 rooms for toilet services. And these rooms were used by the church congregation and the students, who were more than 200. It was a disastrous sort of thing because the 2 rooms were waterless, meaning we had no water facilities. So it was very dangerous for the congregation, for the church congregation, and the children as well. The project life is now good, very good in fact, because after the completion of this project, we have enough rooms for toilet services. And the toilet services we have now are modern compared to what we had before. This will have the effect of eliminating or preventing some diseases which are caused by lack of these facilities. There are waterborne diseases which, after the completion of this project, will have either stopped or, because the children are staying in different places, we cannot say that it will have the project will have stopped the diseases. The diseases can be contacted by the children from their living places, but not from the project. We, the committee, as well as the community, thank the facilitators of this project. And we thank God that these facilitators have decided to help us or to give us this facility. And we pray to God that they continue to give such help or such a facilitation to us and others who need them, because by having them do this, we'll have, or the community will have enjoyed the gift given by the facilitators, because we count this as a gift, and whoever gives a gift of such time is to be appreciated, and the project, the center, and the community appreciate this project. Dear donor, the center of the project Has the plans of introducing or starting with the vocational training. We have one library at Tumbi, which is about 5 or about 6 kilometers. And this is not enough for the community because the community is growing. So we need a library around here to help both the children, the church congregation, and the communities as such. Another project is we have in mind is the introduction of computer studies. We have a room, we have prepared a room, and we have already bought a few sets of computers, but we need to increase them and improve the room so that it will be suitable for such an activity. We have also in mind of starting a studio in the center.
My name is Jackson Jacob Makoba. I'm the secretary of St. Margaret Anglican Church in Mkuza. I have been working in this capacity for the past 6 years. I'm glad that I was among the pioneers who set up preparations for the establishment of the Mkuza Student Center in partnership with Compassion International Tanzania. Since the establishment of this center, we have been facing a crucial challenge, especially on the side of infrastructure. We had no classrooms. So, with our meager funds, we started to construct 2 classrooms worth of 50 million shillings. And then we constructed a kitchen, and again we refurbished our church office so that it can accommodate the workers of the center. This was an uphill struggle for the church to meet all these expenses with our meager funds. And that's why later we decided that maybe we should ask help from donors through preparing write-up projects. And among the projects that, the write-up of projects that we prepared were one project for construction of modern toilets. Another project that we prepared a project write-up was construction of a library. And I'd like to thank that among these project write-ups, we secured one project, which is the construction of toilets. And so far, we have implemented this project and we have commissioned the use of these projects. And we had a ceremony for opening the project, and we invited the Secretary General of The Anglican Church Diocese of Dar es Salaam, who came and inaugurated the ceremony. I wish to thank or pay my tribute to the donor who facilitated the construction of this new toilet facility, because we had a problem, you can say a crucial problem, for our toilet that we had, which had only 2 water closets. And because we had a big number of people who were using this toilet, we experienced long queues, and that's why we decided to have another spacious toilet. As I said previously, that development of this center is an uphill struggle to us. So I would like to appeal to donors to note this, and wherever we prepare project write-ups to our donors, they should at least pay attention to these project write-ups so that they can support us in the development of building infrastructure, because building infrastructure is a very expensive investment. It needs a lot of money. And as I have said, that our church financial resources depends on Christians' tithes, which can't suffice making all these developments. With all these developments that we have achieved, still we need to develop more infrastructure so that we can have a big number of beneficiaries through training of vocational skills. We intend to construct a workshop. We intend to construct a classroom for tailoring, and we intend to construct a library, and last but not least, we intend to construct a studio. All these facilities are going to be beneficial for our children and the people around our church.
Kwa majina yangu naitwa Frank Stanley, ni mwalimu wa vijana na watoto. Tangia nianze huduma hii nina miaka 3 katika huduma hii. Nishafundisha hapa kuanzia mwaka 2014, sasa hivi bado na mwaka wa 3 mpaka sasa hivi. Hali halisi ninayozungumzia kwa sasa hivi kuhusu choo, kabla tujapata choo kipya. Kwanza kwa zamani huduma ilikuwa ya kwenda kule chooni ilikuwa kidogo watu wanaenda kwa foleni. Sababu fikiria hapa kituoni kuna watoto wengi kidogo. Kwa hiyo nafikia kipindi mtoto labda anataka kwenda kujisaidia watoto watatu, wanne, watano. Sasa kwenda kule mpaka wewe na foleni wasubiriane yani. Lakini nashukuru Mungu baada ya kupata kile choo kipya kidogo unakuwa na unafuu. Sababu watoto hata wakienda kule wanaweza kila watoto 10 kwa pamoja na wakapata huduma vizuri bila foleni yote, bila tatizo lolote.
Penda sana kuwashukuru wafadhili waliojitokeza kutuwezesha, kutusaidia. Tumepata choo kipya tena cha kisasa. Kwa sasa hivi mtu anaweza akaenda hata pale ukaenda, yani unapokwenda ile tu kwenda chooni tunajisikia au unaenda sehemu ambayo nzuri tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tunaenda kule kidogo, ilikuwa kama aibu fulani, lakini sasa hivi tuna uhuru muda wote tunaweza kaenda. Kwa hiyo tunashukuru sana wafadhili waliojitokeza kutusaidia. Sasa hivi hata watoto wetu nao wanaishi wanaenda kule chani kujipata ile huduma kwa amani, kwa furaha. Pia hata sisi wenyewe walimu tunapata kidogo kafuraha katika mioyo yetu. Pia napenda kushukuru kwa sababu ujenzi wa choo kipya cha kisasa kimetusaidia hata idadi ya watoto mahudhurio yao kuongezeka kila siku, tofauti na zamani. Zamani watoto walikuwa wanakuja mara moja moja, sababu huduma ya choo ilikuwa ni shida, lakini sasa hivi watoto wanahudhuria mara nyingi sana. Kadri siku inavyozidi kwenda, kila wiki inavyozidi kwenda, idadi ya mahudhurio inakuwa ni nzuri. Tunashukuru sana wafadhili kwa kutusaidia. Tazama hata kwa kuna magonjwa ya mlipuko yanatokea kama kipindupindu, lakini kwa hapa kwetu sababu tumepata huduma nzuri ya choo, najua kipindupindu kitakaa mbali na sisi, hakitakusogelea sababu huduma ya choo tunayo, hamna kingine anaweza kusogelea. Lakini tunashukuru wafadhili kwa kutusaidia kwa hili. Sasa hivi tunaweza kutembea mtaani tunajidai sababu choo kizuri tunacho. Unaweza kaenda hata kule chakula, unaweza kaa karibu karibu na choo, unaweza kukaa.
Kwa jina naitwa Elena Steven na nakaa kwa Mbonde, nasoma kituo cha Anglican na mkuza TZ 348 namba 125. Mimi ni mtoto wa tano katika familia yetu, tupo watoto saba. Watoto wa kiume wapo watatu na watoto wa kike wapo wanne. Kwenye kituo hichi niliandikishwa mwaka 2011 kwa namba TZ 348 0125. Kabla ya kujengewa choo kipya, tulikuwa tunatumia vyoo viwili kwa msongamano, ambavyo tulikuwa tunatumia wote kwa pamoja watoto 250. Kwanza kabisa tunawashukuru wafadhili kwa kutujengea choo kipya ambacho kina choo kipya cha kisasa ambacho kina matundu 10 ambacho watatumia wavulana na wasichana. Mungu awabariki sana. Mimi kwa niaba ya wasichana wote ninashukuru kabisa kutujengea choo kipya ambacho ni cha kisasa, ambacho tukikitumia tupate na magonjwa, kuko salama zaidi, ambacho tukikitumia tunakuwa na afya nzuri. Tunashukuru sana kwa kutuwezesha kuwa na mradi huu. Mungu awabariki sana na tutazidi kuwaombea.
Dear sponsor, thank you very much for your time, your support, your effort to support the needy children. May God bless you abundantly.